Bwana, mimi mambo safi, namshukuru Mungu tumeamka salama kama hivi, tuko maeneo ya kujidai. Mtipesa hapa panaitwa Mtipesa, mti wenyewe huu hapa huu. Huu ni mti pesa. Yaani ukikaa hapa kama mwana Yanga lazima uwe na pesa timu timu, kama mwana Simba lazima utabaki unaokota nyasi tu na majani unaondoka zako nyumbani kwako. Lakini ukiwa da Yanga Afrika, naamini hapa ukiwa mti kila jani moja ni pesa.
Tutoke huko tuje kwenye klabu yako. Mnadaiwa sana. Kambole aliwapeleka, Big Limana akawapeleka. Sasa hivi Osmeni wa Bongo Okla akawapeleka.
Wanasemaga siku zote kwanza katika maisha, sawa, ukiwa mfanya biashara sawa, uwe mfanya kazi sawa, kama una deni basi wewe bado hujakamilika ujue. Sawa. Kama una deni, mimi naamini hata wewe hapo ulipo mwandishi hapo utakuwa na deni hata shilingi 1000. Lakini kama una deni basi wewe utakuwa da sijui tukuite upande gani. Labda utakuwa wale upande wa wenzetu wa kujisifia kwa wadaiwi, kumbe wana madeni pilikichi.
Kwa hiyo nyinyi inaonyesha uhalisia nyinyi ni wakubwa kiasi gani?
Sisi ni wakubwa, na siku zote ukitaka kujua klabu yoyote kubwa lazima iwe na mapungufu madogo madogo kama hayo, na mapungufu siku zote yanajitokeza kwa namna moja ama nyingine. Labda tumemcheleweshea, lakini sio tuweke deni kusema eti hatujamlipa, never.
Cheleweshewa.
Yaani kacheleweshewa tu. Unajua mtu kucheleweshewa yeye anaweza akacomment vitu tofauti. Na ni jambo la kawaida katika mchezo, ni jambo la kawaida katika mfanya biashara aina yote, ni jambo la kawaida. Kwa hebu fikia mahesabu. Sawa? Hizo nchi huko duniani zinadaiwa. Sasa sembuse da Yanga Africa. Kudaiwa ni jambo la kawaida. Sisi tunamshukuru Mungu, najua mbele ya Engineer Hersi, naamini madeni yote yatakumalizika.
Tuje kwenye mchezo wenu wa vita lolota Matika. Chama asisti kambani. Na watu wanasema sasa hivi anatembea vizuri sana Chama, sio kama alivyokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanalunyas.
Kuna kitu kimoja nikwambie ndugu mwandishi. Ujue wanasemaga kuwa mlemavu kutokuwa na kipato. Sawa, ukiwa na kipato mlemavu hayupo. Sawa? Na leo nimekutolea mifano na mpira mzuri uko kwa mfundishaji, yani kwa mwalimu bora. Sawa, lakini ukienda kwa mwalimu asiyojua mpira kufundisha vizuri, lazima utasema huyu hajui kucheza.
Hiyo una maana gani rais?
Maana yake alipokuja huku ni chuo. Sawa? Da Yanga Africa ni chuo. Sawa, kuna walimu zaidi ya walimu wa kufundisha soka. Kuna walimu wanaojua miundombinu ya mpira. Kuna walimu wanaojua fitina za mpira. Kuna viongozi wanaojua jinsi gani mpira unavyotakiwa uendeshe. Kwa hiyo mchezaji yoyote akiwa mbovu akija Yanga Africa lazima awike. Naamini nyinyi mnajua na mnafahamu na mnaelewa. Kwa hiyo huku Yanga Africa Chama mimi naamini ule udambu udambu mtakuja kuona zaidi ya pale. Yaani yule mtoto kama ni mtoto sasa hivi ndio kwanza ana wiki mbili. Yaani hata mwezi bado hajamaliza yule. Yaani bado kabisa. Yaani yule wanasema ni mzee. Mzee wao walikuwa wanamzeesha siku zote. Hata wewe ukiwa na mke kama huwezi kumnunulia mavazi mazuri lazima aonekane mzee. Lakini mkeo ukimpenda kabisa kizati, yani hata akiwa bibi wa miaka 80, sawa, ukimdesign vizuri tu mpya. Kwa hiyo Yanga Africa naamini sisi tunajua kutunza, tunajua kulea na tunajua kuishi na watu vizuri.
Hivi kazini kwa Baleke kuna kazi, manake Dube kila game ana smile.
Baleke bado mchezaji na bado ana perform vizuri na bado ujue pa Yanga Africa kwanza la kwanza sisi tuna wachezaji wengi. Sawa? Na kusudio la kuwa na wachezaji wengi wanasemaga mmoja akicheza mmoja anabaki reserve. Ndio maana Yanga Africa ukiona anatoka mchezaji akiingia mchezaji mpya, na ikitoka nguvu hii ikiingia nguvu hii kama ile iliyotoka. Ndio maana sisi tunajivunia kwa utajiri tuliokuwa nao. Kwa hiyo sisi hatuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ambaye tumemtoa. Hayo itabaki ni maneno tu ya upande wa pili. Kwani upande wa pili wao siku zote wanasemaga wanapendaga kusikiliza kibomu kitokee huku, wao ndio iwe furaha yao, sio ndani ya pichi.
Watu walimuona bana Aziz Ki KMC Complex wakasema bana anaenda kuenjoy kuangalia mpira mzuri wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Aziz Ki kavutiwa na soka la maziwa la wekundu wa Msimbazi.
Yule hajaenda kuangalia mpira mzuri, yule ameenda kuangalia madunduka wanacheza upande, wanacheza vipi. Tokana yule hawezi mtu na akili yake, yule ameenda kuangalia wale Tabora. Sawa? Je, wamesema kidogo wamesajili wako vipi? Sawa, yule hawezi kuangalia. Sasa pale Pale kwa Madunduka kuna mchezaji gani ambaye unaweza kumfananisha na Aziz Ki? Yupi? Kwa hiyo pale ameenda tukana yule anapenda mpira na talent yake ni mpira, amekwenda pale kwa ajili ya kwenda kuangalia watu wanacheza vipi. Siku ya siku akiingia kwenye 18, sisi hatunaga mfumo ujue. Sisi tunapiga tu. Sisi tunapiga. Yaani pale alienda kuangalia tu vijana wanarukaruka vipi wakiwa ndani ya pichi. Sawa. Tukana nadhani wenyewe mmeona. Ndugu zetu wale cha maji cha maji papatu papatu, yani ile papatu papatu, yani kama kuku tetea vile linataka kutaga huku alipo huku alipo, yani hawaeleweki yani. Sawa. Ndio huku na huku ndo kapata lile moja. Wale watoto ndio hivyo walikuwa wanaga bahati, pili walikuwa wamewashindwa kuwajua Madunduka. Kama Madunduka sasa tunaweza sisi. Sawa eh? Na wanawaweza Azam. Sawa, wale wameshindwa kwa miliki, ndio mwisho wa picha wamegongwa zile goli tatu. Ila naamini wamejifundisha jambo moja hadi jambo lingine.
Bado mechi 29 watangaze ubingwa.
Hamna we. Nikwambie ndugu waandishi, wanasemaga kama ni mtoto umeenda kuvua, baba mtu umeenda kuvua, umempa mtoto amepokea, sawa, kikapu cha samaki kumpelekea mamake awapae, sawa eh? Baadaye baba uletee samaki mnene ule. Kwa hiyo najua, sawa, tumemwachia chumba kwa mara moja ajistiri, sawa, ila wenye nyumba tupo. Kwa hiyo naamini tukianza kucheza nadhani tunabaki kwenye nafasi yetu pale pale. Na siku zote ujue ukimfundisha mtoto panda juu pale, sio ndio kusema ameweza kupanda juu moja kwa moja, labda watu wamemshikiza tu kufikia hatua fulani, lakini hana uwezo wa kufika kileleni. Kwa hiyo kileleni tupo wenyewe kwenye Yanga yetu.
Nyie bado mna shughuli na Vitalo hapa. Bado hamjamalizana, anasema yani wana uwezo kupindua meza kwa goli 5 na mtu akaenda nje.
Wewe umemwona yule msemaji wao kwanza alichokiongea? Yaani yule msemaji wao ukija ukimwangalia, mimi naamini kile kitambi ile kinamsumbua. Sawa eh? Kitambi kinamsumbua. Nadhani walivyokuja kwenda kumuoji alitulia, alikuwa mpole kama mtu vile aliyokula mboga ya mlenda. Kama mwepesi kabisa. Kwa hiyo kipindi kinachokuja, sawa, Jumamosi, sawa, Jumamosi asipokula goli 9 na kuendelea, mwandugu mwandishi njoo chukue 10,000 pale akutumie. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, asipokula goli 10 na kuendelea njoo chukue pale.
Kula goli ngapi?
Njoo chukue 10,000 utumie. Na yule msemaji akirudi kule kwa yule atakaa mwezi mzima atakuwa anaumwa pressure. Yaani kichwa kitakuwa kinamuuma baada ya kupigwa bao za mfululizo mfululizo.
Kama kusema ndo mnaenda kufungua saa rasmi mashindano.
Sisi ndo, yani sisi ndo tunaenda kufungua rasmi mashindano ya kuingia klabu bingwa, kuingia finali. Sisi hatutaki kuishia robo kipindi hichi. Kusudio letu tucheze fainali ya klabu bingwa Afrika na mzigo uje Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, mama anaotupenda Watanzania wake, sawa, watoto wake, sawa, wana michezo wote, lakini yule achagui, sawa, achagui mwana michezo aina yote yule. Mama anaga ubaguzi huo.
Na mlivuna hii siku na vile.
Nasemaje? Mama ameweka mzigo, kusudio vijana wake tufike mbali, sawa. Sasa usipofanyia kazi na mama yako amekwambia bwana mwanangu usende uwanjani na njaa, chakula hichi hapa, sawa, we unakataa kula, kusudio lako ni nini?
Kwa hiyo ile ni nguvu ya mama.
Ile ni nguvu ya mama. Mama ametugea watoto wake, jamani, nafanya hivi wanangu, mfike hatua fulani, sitaki soka la Tanzania lishuke chini, sawa. Matarajio ya mama, soka la Tanzania lipande mbele. Matarajio ya mama, sisi wa Tanzania tujulikane ndani ya soka tuko vipi. Ndio maana mama, wewe uone waziri anamtuma yule aje kwa kusudio gani?
Ila nyie mmevuna sana